Manispaa ya Nakuru sasa imepata hati ya kuwa jiji la nne nchini hii leo kwenye hafla iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kwenye bustani ya Nyayo jijini Nakuru. Na kama anavyotuarifu Maria Nyambura, viongozi tofauti waliohudhuria hafla hiyo walisifu ustawi wa Nakuru hadi kupata hadhi ya jiji.
To the Nakuru Municipality.
Mwendo wa saa 8 mchana, hadhi ya Nakuru ambayo imekuwa mji kwa miaka 69 ilibadilika na kuwa jiji.
I, Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby confer city status to the Nakuru Municipality.
Hatua hii ikawa ya mwisho kwenye safari ya Nakuru kupata hadhi hii muhimu baada ya bunge la seneti kuidhinisha miezi 5 iliyopita.
Instrument of power.
Pindi tu rais alipotia sahihi, akakabidhi uongozi wa kaunti ya Nakuru baadhi ya zana muhimu zinazoonyesha kuwa Nakuru sasa ni jiji.
This is indeed a historic moment for Nakuru and the country because this journey has been long and sometimes doubtful.
Rais Kenyatta akitaja manufaa yatakayoambatana na hadhi hiyo.
City inahakikisha ya kwamba biashara, it becomes attractive to do business.
Mimi najua Wanakuru wamesubiri kwa muda mrefu sana. Vile Waswahili husema ati subira huvuta. Leo baraka imefika Nakuru.
Usimamizi wa kaunti unasema kazi ya kubadilisha miundo misingi ya jiji hili inaanza mara moja, miongoni mwao ikiwa ni ujenzi wa uwanja wa ndege.
It is a journey that we have started. We are not claiming perfection. We will get better as we move on.
We go to inspect this facility, the airport facility. I can confirm to you, the contractor confirmed to me on site that they'll complete by June next year.
Katika bustani hii ya Nyayo ambapo historia imeandikishwa hii leo, safari iliyoanza zaidi ya miaka 4 iliyopita imekamilika hii leo, ambapo Nakuru imepata hati ya kuwa jiji baada ya Mombasa, Nairobi na Kisumu. Nakuru sasa limekuwa jiji la kwanza chini ya katiba mpya. Maria Nyambura, runinga ya Citizen katika jiji la Nakuru.